Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.
Ya kutoka hapa hapa jijini Manchester, maeneo ya Piccadilly, tupo na dada mwingine hapa ambaye amekuwepo kwenye concert.
Utasikiliza
Labda ungejitambulisha wewe ni nani na umetokea wapi? Karibu.
Ndio, kwa majina naitwa Miriam Lusare, natokea Finland.
Finland sehemu gani?
Espoo.
Espoo.
Espoo, Finland. Ndio.
Umepataje wito wa kufika hapa Manchester? Kwa sababu Finland na hapa sio mbali, au kuja na basi ama gari? Usafiri gani umetumia kwanza?
Kwa ndege, nikuja kwa ndege. Ndio.
Vipi mapokezi yamekuwaje na sasa hivi concert imeisha, concert umeionaje?
Concert imekuwa nzuri na kubwa sana kiukweli, kwa sababu dada Mwenya ni dada yangu wa siku nyingi. Tumekutana naye Finland mwaka wa 2018 na tumejuana, tulikuwa katika harakati za uimbaji, tulikuwa tumemwalika kwetu, ndio tukaconnect na yeye tangu siku ile, tukakuwa wandugu kiukweli. Na kila wakati alipokuwa anaandaa mikutano alikuwa ananialika, lakini ilikuwa bado sijapata chance ya kuja. Nimefurahi kuja kwa leo hapa.
Kwa hiyo ni mara yako ya kwanza kufika hapa Manchester?
Ndio, kwa leo ni mara yangu ya kwanza kuja Manchester kiukweli. Ndio.
Umeimba pia ama?
Hapana, sijaimba ila nimetoa neno.
Kulikuwa changamoto ambazo umezipata ambazo zimesababisha usiimbe?
Ndio, kwa sababu ya muda. Unajua kwamba uimbaji unahitaji maandalizi na dada Mwenya tumeshawahi kuimba naye, Saido the Worship tumeshawahi kuimba naye, sio mara moja wala mara mbili, mara nyingi tu, lakini inahitaji maandalizi kwa sababu muda wangu ulikuwa mchache sana. Nimefika hapa usiku sana, yani Ijumaa usiku, na wengine walikuwa wamefanya maandalizi sana yani kufanya practice za nyimbo, na mimi sikukuwepo, kwa naona kwamba haitawezekana niimbe na huku sijajumuika na wengine kufanya practice za nyimbo.
Tofauti na kuimba, baraka gani zingine ambazo umezipata? Kwa sababu ulikuwepo kwenye ukumbi, umepata baraka zingine?
Ndio, baraka kubwa ni kwamba na mimi nimesaidia kuimba. Walivyokuwa wanaimba, yani kama vile wanatuongoza katika kumsifu Mungu, na nimejisikia vizuri, nimeenjoy sana.
Asante, ubarikiwe sana na endelea kutufuatilia pia. Hii ni Swahili Gospel TV. Labda neno moja kwa watazamaji ambao wanakututazama pia, karibu.
Ndio, nashukuru sana kwa Swahili Gospel TV hapo Norway ambao tuko majirani, na ninawaalika watu wote ambao wanatupenda, watu wote ambao wako katika Scandinavia kufuatilia Swahili Gospel TV ili kupata habari za gospel na habari mbalimbali. Mungu awabariki. Amen.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.